Assalamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, nikukaribishe katika kipindi bora kabisa ukipendacho cha Nyota Zenu. Kama ilivyo ada, studio unakuwa nami naitwa Nur Isa wa Sleman, pamoja na bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, mwite Maalim Hassan Yahya Hussein. Siku zote Waswahili wanasema wengi wape. Kutokana na maombi yenu, walio wengi sana wameomba kufahamu jini ni nani, asili yake ni nini, wapi anapoishi, vitu gani anavyofanya. Maalim akaona si vibaya basi akakupa elimu bora kabisa ambayo amekuandalia wewe mtazamaji wa Nyota Zenu. Tuungane naye bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein, akiwa anatujuza basi asili ya jini. Karibu sana.
Leo tunazungumzia swala lingine kabisa, kwa sababu katika wiki iliyopita, katika kipindi kilichopita tuliomba au tulikuwa tunataka kuendeleza kuhusiana na tabiri za nyota zenu, lakini kutokana na maombi ya wengi, basi imebidi leo lile somo tulisitisha kidogo ili tuweze kuzungumzia somo ambalo linawagusa watu wengi sana. Watu wengi sana wametuandikia ujumbe mfupi, wametupigia simu na wametuomba kwamba tuzungumzie suala hili ambalo linahusiana na majini na namna yao walivyo. Kwa hiyo tumeona kwamba tutumie fursa hii ili kuweza kuwafahamisha kuhusiana na lile ambalo waliloomba. Kama walivyosema kwamba wengi wape, basi hilo lingine ambalo tulitakiwa tulifanye wiki hii tutaendelea nalo wiki ijayo, lakini leo tuzungumzie suala zima linalohusiana na masuala ya majini. Majini ni viumbe ambao viumbe hawa wameumbwa kwa moto na walikuwa wakiishi katika dunia yetu hii kabla ya binadamu miaka milioni nyingi sana iliyopita. Maanake watu wengi sana walikuwa wanataka kujua katika dunia hii walianza kuishi majini, alafu ndio baadaye wakaja.